Basi ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa. Na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hii neema ambayo umenijalia Bwana, nipate kufika mahali hapa ili upate kusemezana nasi sote kupitia Roho yako Mtakatifu Bwana. Mungu ndio katusaidie Bwana, tupate kulipokea neno lako kama jinsi ambavyo utaenda kulitoa mahali hapa Bwana. Saidia huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada. Kila mmoja Bwana asifanye moyo wake kuwa mgumu, bali akisikia hii sauti akapate kuitii na kugeuka kutoka njia ambazo hazikupendezi, sio njia za haki Bwana. Mungu enda akaturehemu sote kwa pamoja, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaenda kuangalia kitabu cha waraka wa pili wa Petero. Waraka wa pili wa Petro sura ni ya pili mstari wa 4. Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wake ni wa 4. Maandiko yanasema, kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi, bali aliwatupa kuzimu katika vifungo vya giza, wakae humo mpaka ije hukumu. Hicho ni kitabu ambacho ni waraka wa pili wa Petro 2 mstari wake ni wa 4. Mungu anasema kwamba hakuwasamehe malaika walipoasi. Wakati kule mbinguni malaika waliasi, wakati shetani alidanganya malaika na wakaasi, Mungu anasema hakuwasamehe, hawakupata toba, hakuwasamehe, aliwaweka katika vifungo vya giza kuu mpaka ije ile siku ya hukumu. Leo hii tunaongea malaika wako kuzimu. Kuzimu ni sawa na jehanamu, mahali ambapo ni pa mateso, mahali ambapo ni pa kuteseka, mahali ambapo unachomeka na moto, na ni mahali ambapo hata mimi na wewe tukikaa hapa duniani maisha ambayo hayampendezi Mungu na tufe ndani ya dhambi pasipo kumwamini Kristo, mimi na wewe hapo ndipo tutakapoingia. Na hakuna mwanadamu atapata msamaha akiwa jehanamu. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye atapata msamaha wa dhambi akiwa jehanamu. Msamaha ni wakati uko na pumzi, wakati unaishi, ndio uko na nafasi ya kutubu na kugeuka na kukaa maisha masafi. Lakini ukiendelea kujiachilia ndani ya dhambi, ukiendelea kukaa maisha machafu, ukiendelea kukaa maisha machafu ndani ya Kristo, nje ya Kristo, mwisho wako ni jehanamu mpendwa. Mungu atakuhukumu na atakutupa jehanamu sawa sawa na wale malaika ambao waliasi na akawahukumu kuwatupa kuzimu. Unakaa maisha aina gani? Ni maisha aina gani ambayo unakaa kila siku ambayo Mungu amekujalia, amekupea pumzi? Je, unamtukuza Mungu kwa maisha ambayo unaishi, ama unamtukuza shetani, ibilisi, baba wa uongo? Unakaa maisha aina gani? Maisha ya kudhihaki damu ya Kristo ambayo alikununua pale Kalvari? Ama unakaa maisha ya kumpa Mungu utukufu kupitia mwili wako, kupitia matendo yako? Unakaa maisha aina gani, mtu wa makaburini? Mtu wa makaburini, unakaa maisha aina gani? Maana kama wewe ni mtumwa wa dhambi, kama unakaa ndani ya dhambi kuendelea na kuendelea, yeye inadhihirisha wazi hujawahi kombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Yesu Kristo akisoma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 34, Yesu anasema yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo inatuonyesha wazi kwamba kama maisha yako ni ya dhambi, dhambi, dhambi kuendelea, wewe ni mtu ambaye Safisha, ikutakase, ikuweke huru mbali na dhambi, lakini lazima uungame dhambi zako na utubu na ugeuke na uache. Damu ya Yesu haiwezi kukuosha dhambi wakati hujatambua makosa, na ukiyatambua hujayatubu, huwezi ukapata msamaha. Mpendwa, mtu wa makaburini, hautapata msamaha wa dhambi wakati hujaungama dhambi zako, hujazikiri mbele za Mungu, huwezi ukapata msamaha. Mwanadamu yeyote kupata msamaha wa dhambi ni lazima atubu dhambi mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu. Uliwahi chukua hatua ya kuungama dhambi zako? Uliwahi chukua hatua ya kukiri uovu wako mbele za Mungu? Uliwahi kiri mbele za Mungu kwamba umekuwa kahaba, umekuwa mzinzi, umekuwa mwasherati? Uliwahi ungama mbele za Mungu kwamba umekuwa mwizi? Uliwahi ungama mbele za Mungu kwamba umekuwa mvutaji sigara, mlevi? Uliwahi kiri mbele za Mungu? Na kama kweli uliwahi ungama dhambi zako na hujawahi tengwa mbali nazo, inamaanisha toba yako inatoka ndani ya kinywa, haitoki ndani ya moyo wako. Ni maisha gani unakaa? Toba ya kweli, toba ya kweli inatoka ndani ya moyo. Toba ya kweli inaambatana na huzuni ya kiungu na machozi. Ukihuzunika kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi,
Ukwata mituki
ni maisha gani mpendwa unaishi? Uliwahi tambua kwamba ukifa ukiwa hujatengwa na dhambi mwisho wako ni jehanamu? Uliwahi tambua hilo? Uliwahi jua kwamba ukifa nje ya Kristo mwisho wako ni jehanamu? Uliwahi jua hilo? Mtu yeyote ambaye anakufa nje ya Kristo, hata kama umekuwa mshirika wa kanisa, maisha yako yote utateseka jehanamu. Unakaa maisha aina gani mtu wa makaburini? Wakati unaona watu wanazikwa hapa makaburini, ni kitu gani huwa kinakuja ndani ya akili yako na ndani ya moyo wako?
Muvuko waku
Wewe unafikiria kwamba siku moja hata wewe utawekwa ndani ya jeneza na uchimbie chini futi 6. Uliwajiuliza hilo?
mingi na 0769.
Unafaa utambue kila mwanadamu ambaye anaishi ako na appointment na kifo. Kila mwanadamu ambaye anaishi uko na appointment na kifo. Na Yesu alisema tuombe pasipo kukoma na tuwe tayari muda wote, kwa kuwa atakuja kama mwivi, atakuja kama mwizi. Umejiweka tayari kwa ajili ya Kristo kurudi? Umejiweka tayari kwa ajili ya Yesu Kristo kurudi? Kama hujatubu dhambi zako na ukapokea imani, Yesu akija utahukumiwa kuwekwa jehanamu sawa na malaika waasi. Hautapata toba ukiwa jehanamu. Hautawahi pata msamaha wa dhambi wakati uko jehanamu. Jehanamu imejaa funza, jehanamu imejaa mateso, jehanamu hata tone la maji hautapata. Jehanamu imejaa moto ambao unateketeza wanafiki ambao walifanya mioyo yao kuwa migumu waliposikia sauti ya Mungu. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha ya ulevi? Wewe mtu ambaye kazi yako ni kulewa pombe. Wewe mtu ambaye unaibia wenzako, wewe ni mwizi. Ni maisha gani unafanya? Ni maisha gani unaishi? Wewe ni mwasherati, mwanamke ambaye hujaolewa na hujaoa na unashiriki tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Wewe ni mwanaume ambaye huna ndoa lakini unashiriki tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Wewe ni mwasherati, na mwisho wa washerati wasipotubu ni kutupa jehanamu. Kuna watu wengine ambao ni wazinzi, Wazinzi ni mwanamke na mwanaume ambao wako ndani ya ndoa na wanafanya tendo la ndoa nje ya ndoa zao. Yesu anakuambia jioni ya leo, kama ukifa ndani ya uzinzi pasipo kufikia toba, hautawahi pata msamaha ukiwa jehanamu. Ni wewe uchague. Mungu ametupa njia mbili, uchague uzima ama uchague mauti. Unachagua lipi? Unachagua uzima ama unachagua mauti?
Ni 50, huna 50.
Mtu wa makaburini ni aidha utubu dhambi zako, ni aidha utubu dhambi zako na ugeuke, usitupilie mbali na uweke imani kwa Kristo, uwe mtumwa wa haki, ukae maisha masafi, maisha matakatifu, ama uendelee kukaa ndani ya dhambi, ukufe ndani ya dhambi, uzidi kuwa mtu wa dhambi na uingie jehanamu.
Ni pesa wa
Hakuna paradiso kwa ajili ya wanafiki. Wanafiki ni watu ambao walikataa kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Wanafiki ni watu ambao wako ndani ya dini lakini wanakaa maisha machafu wakijificha ndani ya dini. Mwisho wenu ni jehanamu msipotubu na kugeuka. Mwisho wako wekaa ndani ya dini kabisa. Lakini kama uko ndani ya dini yako na unakaa maisha machafu, Yesu anakuambia jioni ya leo, dini sio njia ya kupeleka wanadamu mbinguni. Dini sio njia ya kupeleka wanadamu mbinguni. Njia pekee yake ya mwanadamu kumuona Mungu ni utakatifu kupitia kumwamini Yesu Kristo na kukaa maisha masafi. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Kwani yule ambaye umejaza wivu ndani ya moyo wako? Kwani yule ambaye ndani ya moyo wako umejaza chuki? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15. Maandiko yanasema yeyote ambaye anamchukia ndugu yake huyo ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Unakaa maisha aina gani mpendwa? Mpendwa, ukifa leo utaenda wapi? Mpendwa, ukifa leo ndani ya hiyo dini yako utaenda wapi? Mtu wa makaburini, Yesu anakuonya, anakuambia jioni ya leo, dini sio utakatifu. Dini sio utakatifu. Watu wengi wako ndani ya dini na wakifa wanaingia jehanamu. Kwa nini? Wako ndani ya madhehebu lakini wanakaa maisha machafu. Wanatoa sadaka, wanatoa fungu la kumi, lakini mwisho wao Yesu hatakuja kudhamini hayo matendo ambayo unayafanya machafu. Hata kuhukumu kukuweka jehanamu. Hata kama ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unatoa fungu la kumi, utawekwa jehanamu na sadaka zako na fungu lako la kumi, kwa kuwa kukaa maisha masafi ndani ya Kristo. Katika kizazi hichi ambacho tunaishi, katika hiki kizazi ambacho tunaishi leo, wanadamu wanadhamini sana maisha yao. Wanadamu wamejawa na haki ya kibinafsi, hawana hata muda wa kumtafuta Mungu. Watu wanakaa maisha machafu, watu wanakaa maisha ambao wasomi neno la Mungu. Na ukiwauliza kila mmoja atakwambia yeye ni Mkristo, ana matumaini ya kuingia mbinguni. Lakini je, Mkristo wa kweli ni yupi? Mkristo wa kweli anakaa maisha aina gani? Mkristo wa kweli anakaa maisha aina gani? Mkristo wa kweli ni mtu ambaye alipokea ufunuo wa dhambi zake, na baada ya kupokea ufunuo wa dhambi ukapata huzuni ya kiungu na toba.
Na kwa neema na rehema za Mungu ukapokea imani kupitia neno la Mungu. Na baada ya kupokea imani pasipo tendo lako lolote, baada ya hapo unakaa maisha ya utakaso mpaka mwisho wa maisha yako. Huyo ndiye Mkristo wa kweli. Huyo ndiye Mkristo wa kweli ambaye anatambua dhambi ni uasi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Lakini mtu ambaye anajiachilia katika dhambi hajawahi mjua Mungu, hajawahi mjua Yesu Kristo. Hauwezi ukakaa katika zinaa, hauwezi ukakaa katika zinaa mahali hapana ndoa ama nje ya ndoa, na uko kanisani na unasema umeokoka. Haiwezekani.
Waambie ukweli.
Wengine wanapata mimba, wanatoa, wanaua watoto, na wako makanisani na wanaamini wakifa wataenda mbinguni. Mbingu sio ya wauaji wa watoto. Mbingu sio ya wauaji wa watoto. Ukipata mimba, zaa mtoto, lea. Kama huwezi ukalea mtoto, kama huwezi ukazaa mtoto, wachana na zinaa mahali hapana ndoa. Watu wamekuwa wauaji wa watoto. Kuna watu leo, kuna watu hawajawahi zaa mtoto hata mmoja. Kuna watu hawajawahi zaa mtoto hata mmoja, lakini waliua watoto wawili watatu, walitoa mimba. Na leo unapiga magoti unaambia Mungu nataka mtoto. Leo unaambia Mungu nataka mtoto, wakati umeua watoto zaidi ya watatu ama hata wawili, hata huyo mmoja. Leo unalia kila siku unataka mtoto, na wewe Mungu alikupa mtoto na ukamuua, ukafanya abortion, ukatoa mimba. Maisha yako yatakuwa ya kuteseka mpaka milele usipotubu, usipoungama. Kama hutatubu, maisha yako itakuwa ni mahangaiko. Maisha yako itakuwa ni mahangaiko. Katika kutii amri za Mungu kuna baraka. Katika kutii amri za Mungu kuna baraka. Na katika kuasi amri na sheria za Mungu kuna laana. Umesimamia upande gani? Umesimamia upande gani?
Eh? Kine na sani inya amshomoroni
Umesimamia upande gani? Wewe ni yule mtu wa kuasi. Wewe ni yule mwanamke wa kuasi, mwanaume wa kuasi. Wewe ni yule wakati watumishi wa Mungu wanashiriki neno, unadhihaki, unakufuru, unasema wapige kelele waondoke. Haina shida. Hiyo haitanisumbua na haitasumbua watumishi wengine ambao wako ndani ya Kristo. Lakini kama kweli tumerukwa na akili ni kwa ajili ya Mungu, na kama tuna akili timamu ni kwa ajili ya nafsi zenu, watu wa makaburini. Unaelewa nini hapo?
macha mara kutoka magozo ile
Kama tuna akili timamu ni kwa ajili ya nafsi zenu, ili injili ya Kristo, injili ya toba, utubu ugeuke, uweke imani kwa Kristo ikufikie.
Umeandika.
Kitu ambacho unafaa ufahamu, kitu ambacho unafaa ujue na ufahamu, pasipo kuungama dhambi wewe mwenyewe, pasipo kuungama dhambi wewe mwenyewe, hakuna wokovu. Hakuna wokovu pasipo kutubu dhambi kwa kinywa chako kutoka ndani ya moyo wako, hakuna wokovu. Hauwezi ukaenda kanisani na pastor akwambia legelea maombi, legelea ili ombi, ati utasamehewa. Haiwezekani. Sala ya toba ni njia ya shetani kupeleka nafsi jehanamu. Sala ya toba haipo kibibilia.
Sala ya toba ni njia ya shetani kupeleka nafsi jehanamu. Manabii walikuja wakiambia watu watubu dhambi. Manabii walikuja wakiambia watu watubu dhambi. Wakati Yesu Kristo amekuja, anaambia watu watubu dhambi. Wakati mitume wameachwa na Yesu Kristo, wanaambia watu watubu dhambi. Paulo mtume kwa watu wa mataifa, wakati injili ya Kristo imefunuliwa kwake, Paulo anaambia watu watubu dhambi na waweke imani kwa Yesu Kristo. Ni maisha gani unakaa? Ni maisha gani unaishi? Wakati pasta yoyote anakuambia kuombea sala ya toba uokolewe, huyo ni mwana wa shetani. Anapeleka nafsi yako jehanamu, mpendwa. Nafsi yako itatumbukizwa jehanamu. Kuwa makini sana. Mungu anataka uamke kutoka kwa huo usingizi. Mungu anataka ujue njia pekee yake ya kupokea msamaha wa dhambi ni wewe mwenyewe ukiri dhambi zako, utubu, ugeuke, uziache, uweke imani kwa Kristo. Kuna watu wengi, kuna nafsi nyingi leo zinaingia jehanamu kwa sababu ya upuuzaji wa watumishi, kutokuelewa neno la Mungu, kutokujitiisha chini ya Mungu afunue neno lake kwao. Neno la Mungu limefunuliwa kwako jioni ya leo. Njia pekee yake yako kurithi mbingu ni utubu kutoka moyoni. Enda mbele za Mungu, mwambie umekuwa malaya, umekuwa kahaba, na leo unaungama uovu wako. Mungu ni mwingi wa rehema, huenda atakurehemu. Kama wewe ni mwizi, unafanya biashara kwa udanganyifu, unafanya biashara kwa njia ambayo ni ya magendo, unafanya biashara kwa njia ya ufisadi, Mungu anataka utambue hizo zote ni dhambi, na uziungame mbele zake, uzikiri mbele zake, uzitubu na ugeuke, utupilie mbali makosa yote, uweke imani kwa Kristo. Dhambi ya mwanadamu, dhambi ya mwanadamu mwenye ako na uwezo wa kuiosha na kuisamehe ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Ukiangalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile mstari wa 12, maandiko yanasema jina la Yesu Kristo ndio jina lililo kuu ambalo wanadamu wamepewa, na wakiliitia wataokolewa. Hiyo inakuonyesha kwamba usiku wa leo ama sasa hivi ukipiga magoti na uungame dhambi zako mbele za Mungu utapata rehema. Mpendwa, usiendelee kukaa ndani ya dhambi. Mpendwa, usiendelee kukaa ndani ya dhambi. Hakuna toba jehanamu, hakuna msamaha wa dhambi jehanamu. Malaika ambao wako kuzimu saa hii, malaika ambao wako jehanamu saa hii hawawezi wakapata msamaha wa dhambi. Na hata wewe ukiendelea na upuuzaji utashtukia umekufa ndani ya dhambi na umetupwa hiyo hiyo jehanamu. Ni wewe uchague kugeuka. Ni wewe uchague kutubu dhambi na kugeuka. Ni wewe mwanadamu uchague kuitii sauti ya Mungu. Jioni ya leo Mungu anataka uungame dhambi, uzitubu na uziache. Mwanaume ambaye unakaa naye na hamjaoana, enda ukavunja huo uhusiano. Huo ni uasherati, na uasherati utakupeleka jehanamu. Mwanamke ambaye unakaa naye na hamjaoana, huo ni uasherati, na uasherati utakupeleka jehanamu.
Kuna mwanadamu anataka kwenda jehanamu. Hivyo ndio unastahili ukae maisha masafi ili uepuke hiyo jehanamu. Wewe unataka uingie mbinguni na unakaa maisha machafu. Unataka urithi mbingu wakati unakaa maisha ya zinaa mahali hapana ndoa. Hujaoa na unashiriki zinaa, mwisho wako ni jehanamu. Hujaolewa na unafanya tendo la ndoa, mwisho wako ni jehanamu. Umeolewa unashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yako, mwisho ni jehanamu. Mungu anataka ufanye mabadiliko. Mungu anataka ufanye mabadiliko. Mungu anataka utubu. Ukiangalia kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 15. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema namna hii, watu wapendwa, kama ilivyonenwa, kama jinsi ambavyo ilivyonenwa, leo kama mkiisikia sauti yake, leo kama mkiisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama mlivyofanya wakati wa kuasi. Hivyo ndio Mungu anakuambia jioni ya leo. Mungu anakuambia ukisikia sauti yake usiendelee kushupaza moyo wako. Usiendelee kufanya moyo kuwa mgumu. Mungu anataka ukatii sauti, ukatubu na kugeuka na kuacha njia mbaya. Usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu. Mungu anataka utubu dhambi na makosa na uyawache, uweke imani kwa Kristo. Ukiendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu, mwisho wako ni jehanamu, hutawahi msamaha kama jinsi ambavyo malaika hawakupata msamaha. Toba ni kutambua dhambi. Toba ni kutambua makosa. Ukitambua makosa, unayakiri mbele za Mungu, unatubu na unawachana nayo na unaweka imani kwa Yesu Kristo. Toba ni mwanadamu atambue dhambi, akiitambua atubu mbele za Mungu na ageuke, awachane nayo kabisa na aweke imani kwa Kristo. Lakini kama utaendelea kuwa mpuuzaji, kama utaendelea kuwa mpuuzaji, mwisho wako itakuwa ni kutupwa kuzimu sawa na malaika waasi. Kwa hivyo ni wewe mwanadamu uchunguze njia zako. Ni wewe mwanadamu uchunguze njia zako. Unakaa maisha ya kujifurahisha nafsi yako ama unakaa maisha ya kumpendeza Mungu na Yesu Kristo? Chunguza njia zako. Enda ukatubu na uache dhambi na uweke imani kwa Kristo. Kitabu cha Mathayo 4:17. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17. Maandiko yanasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, wakati umewadia, tubuni na kuweka imani katika Injili. Mungu anataka utubu dhambi. Mungu anataka uungame dhambi, uzikiri, utubu na uachane nazo na uweke imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda wewe, ndio ulimwengu, mimi ndio ulimwengu. Mungu alitupenda akamtoa mwanawe kipekee ambaye ni Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi, ili yeyote ambaye atamwamini apate msamaha wa dhambi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ndipo akamtoa mwanawe kipekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alisulubiwa.
Ili awe uzima kwako na kwangu. Yesu alimwaga damu yake Kalvari ili upate ondoleo la dhambi, ili nipate ondoleo la dhambi. Kitabu cha Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana akamwona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ndiye mwana kondoo aliyetolewa akachinjwa kwa ajili ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Yesu alichukua dhambi za ulimwengu wote na akafa nazo msalabani Kalvari, wanadamu wapate msamaha, wapate ondoleo la dhambi. Mungu anataka utubu na uweke imani kwa hiyo damu. Mungu anataka uungame dhambi, uzitubu na uweke imani kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu, twasema asante kwa ajili ya neno lako umenena mahali hapa. Mungu enda ukalifuatilie Bwana. Enda ukasaidia kila mmoja ambaye amesikia Bwana. Enda ukalisaidia hata mimi mahali popote ambapo sijaenda sana neno lako nikapate kutubu na kugeuka Bwana. Enda ukasaidia wale ambao hawajamwamini Kristo, wale ambao wanakunywa dhambi kama jinsi ambavyo wanakunywa maji. Enda ukawape huzuni ya kimungu, ukawape toba, ukawape imani. Enda ukawaoshe dhambi kwa damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Mungu, tunatangaza ushindi kupitia damu ya Kristo. Kama vile damu ya Yesu ilileta ushindi mbinguni, kama vile damu ya Kristo ilivyomshinda shetani ibilisi kule mbinguni, acha ikaleta ushindi hata hapa duniani. Wanadamu wakapata msamaha wa dhambi kwa kuweka imani kwa hiyo damu. Mungu akaturehemu sote kwa pamoja. Na ni katika jina lililo kuu na safi, jina lililo tukufu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.